Ahlan wa sahlan ndugu mtazamaji, nakaribisha kwenye chaneli yangu. Kumbuka usisahau kusubscribe hapo chini, alafu pia usisahau kuangalia na kuwatch, na pia kama una rafiki hebu mnong'onezee, mwambie kuna channel hapa, hebu subscribe. Kama kawaida wanasema kuolewa ni sheria na ndoa inaleta baraka, na hata katika dini tofauti tofauti wanasema ndoa ni nusu ya dini. Ndoa anayeolewa ama anayeoa inaleta ni kama nusu ya dini. Sasa nazungumzia harusi ya Harmonize kwake Sarah. Jamaa kutoka Mtwara kule ameamua kuasi ukapera na kumuoa Sarah rasmi ili kuanzisha ukurasa mpya wa ndoa. Namaanisha sasa Sarah ni mke halali wa Harmonize. Ameamua kuolewa na Harmonize, ameacha. Kama tunavyojua na kufahamu kuwa hawa wawili walivishana pete mwanzoni mwa mwaka huu, mwaka wa 2019. Ni taarifa ambazo zimetufikia hivi punde tu. Nataka kukuambia ilikuwa ni kama si Harmonize aliamua kufanya mambo yake kimya kimya. Raha iliyoje! Hongera sana kwao na pia kwako Harmonize kwa kuchukua mwamko mpya, kwa kuchukua njia njema na hatua njema. Toka alipokuwa kwenye mahusiano alikuwa akisemwa, akaambiwa Harmonize anafuata pesa kwa Sarah, kwa sababu tukifuatilia vizuri ni kuwa Sarah anasikia kuna fununu kuwa kuna pesa. Kwa hivyo Harmonize aliambiwa anafuata pesa kwa Sarah. Lakini yote tisa, cha muhimu ni kuwa wameoana. Mwajuma kaolewa. Patamu hapa. Lakini wanasema kipendacho roho ni dawa. Kwa hiyo uhusiano wao umesemwa sana, hatimaye umekuwa wazi kuwa wameoana. Harmonize akaamua kuwaziba kinywa wanadamu na kuchukua hatua hii aliyochukua. Mimi namwambia tu congratulations. Kiukweli hawa wawili wamependana. Hata ukienda katika pages zao pale Instagram utaona tu walivyowekana picha, wanavyoambiana, wanavyofanya, ni kuwa wanapendana. Wajua hatua kama hii kijana kuchukua ya kuchukua mpaka akenda kaoa ni hatua ambayo vijana wengi wameshindwa, lakini yeye ameamua kuoa si kapera. Sasa ni ndoa ambayo imetokea kwa ghafla sana, wameamua kuifanya kimya kimya. Sherehe yenyewe imetokea pale Serena, hii imewashangaza wengi sana, wengi walikuwa hawajui. All in all, tuwatakia heri katika safari yao ya ndoa. Tukikumbuka majuzi katika Insta story yake Harmonize aliandika starting a new life. Kumbe new life ilikuwa hii. Inasemekana ndoa yao imefungwa Kiislamu. Islamu, kwa vile kama tunavyojua Harmonize ni Muislamu, na pale katika sherehe tumeona walivyovaa mavazi yao, ngoma zilizofanywa. Na tujuavyo Harmonize ni Muislamu na Sarah ni Mkristo, lakini maamuzi yao walivyozungumza, wakabidi waelewane, wakajua watakafanyaje, ndio imefanywa Kiislamu. Kinachoendelea ni kuwa patakuwa na sherehe pale Serena, ambapo ni kesho Jumapili kutakuwa na sherehe, sherehe itaendelea pale. Lakini cha kushangaza zaidi ni kuwa WCB hawajaalikwa katika hii sherehe hii. Sijui ni kulipizana ama vipi, ama Harmonize aliamua pia yeye, kama tulivyosikia pia Harmonize yeye hakualikwa katika ile baby shower ya Tanasha. Sasa naye kaamua kutualika WCB. Lakini tusimalize mengi, tuangalie katika hiyo sherehe ya kesho ambapo tuangalie kama atakuwa amewalika WCB. Sisi kwetu tunawatakia heri, waoane, wameoana kwa wema, waende wakaishi maisha mema na vizazi vyema, tuwatakia kila la heri. Kufikia hapo mimi natamatisha stori ya leo. Tukutane tena kwa habari zaidi, kwa umbea zaidi. Najulikana kama Dasity, lakini pia na kuacha na wewe na kuuliza mtazamaji, je, hatua aliyochukua Harmonize unaiona?